Ningependa niwe na kipindi cha kusimulia hadithi moja ambayo Yesu amewahi kuisimulia kuhusiana na watu ambao wamewahi kuishi hapa duniani baadaye wakafa. Ndio nikuonyeshe mazingira ya kuzimu, lakini mazingira ya peponi vile yalivyo, ndio uelewe mtu baada ya kuwa amekufa anaenda wapi ama ni nini ambacho kinafata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu, itakuwa ni mistari mingi tu, lakini itakuwa naisoma nikiwa naielezea. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 16, nataka tusome kuanzia mstari wa 19. Mlango wa 16 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za zabarau, nguo za rangi ya zabarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Huo mstari mmoja unatudhihirishia ni bila shaka kwamba huyu mtu ni mtu ambaye amewahi kuishi. Yaani sio stori ambayo inapeanwa tu kwa maana ni stori, lakini ni uhalisia wa mtu kabisa ambaye amewahi kuishi. Sasa ule mstari wa 20 unasema hivi: na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Sasa huyu tajiri, maandiko yanasema alikuwa tajiri na alikuwa na chumba chake. Sasa kwenye mlango wake pale kuna maskini mmoja ambaye jina lake anaitwa Lazaro. Alikuwa anapelekwa kwenye mlango wa yule tajiri, anakaa pale tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye ule mstari kuna kitu tunajifundisha. Maandiko yanasema kwamba na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Hii vesi inatufundisha kitu kimoja kwamba mtu anaweza kuwa ameokoka, maana Lazaro alikuwa ni mtu ameokoka. Baada ya kuwa amekufa, utaona huko mbele kwamba alienda mbinguni. Unaweza ukawa umeokoka, lakini hapa duniani ukaishi maisha ya mateso, hapa duniani ukaishi maisha ya magonjwa, maisha ya umaskini, kwa sababu kinachookoka huwa ni roho, lakini nafsi na mwili zinafaa kukombolewa baada ya kuwa umeokoka. Sasa Lazaro alikuwa ameokoka, alikuwa amempokea, alikuwa akifa ataenda mbinguni, alikuwa anaishi maisha ya utakatifu, lakini aliishi hapa duniani kwa mateso makali, kwa sababu hakujua umuhimu wa ukombozi. Ndio maana leo hii kuna watu ambao wako kanisani, huyo mtu anaongea mpaka anaongea kwa ndimi, huyu mtu anaishi maisha ambayo ni ya utakatifu, anampendeza Mungu, lakini ukiangalia maisha yake ya umaskini, ukiangalia maisha yake utashangaa kwamba mbona huyu mtu aishi maisha kulingana na vile Mungu wake anafaa kumpea maisha mazuri. Ukielewa kwamba maandiko yanasema barabara za mbinguni zimetengenezwa na dhahabu safi, milango ya mbinguni ni lulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wako sio maskini, lakini unaweza ukawa umeokoka, lakini usipoelewa umuhimu wa kukombolewa, umuhimu ama ukaelewa ni namna gani ambao ukiwa umeokoka unafaa utajirike, uishi maisha utajiri, unaweza ukakaa hapa duniani kwa maisha ya mateso makali sana ukiwa una chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazaro ni mtu ambaye ameokoka, lakini akaishi hapa duniani akiwa na shida kubwa sana. Roho yake imekombolewa, roho yake imeokoka, lakini mwili na nafsi ziko katika kifungo cha umaskini, lakini pia kifungo cha magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tupige hatua ule mstari wa 21 nasema hivi: naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makobo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Kuna vitu ambavyo huu mstari unaviongelea. Maandiko yanasema number one, alikuwa anatamani Kujishibisha katika mabaki, katika makobo ambayo yule tajiri alikuwa anabakisha. Neno kutamani ina maana kwamba alikuwa anatamani sana yale mabaki ambayo tajiri atabakisha apewe, na kuna uwezekano wa kuyapata, maana aliishia katika kutamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile leo hii kuna maisha ambao Wakristo wanayatamani kuyaishi. Kuna maisha ambao unaangalia mwenzako anaishi maisha mazuri, maisha ambayo sio ya madeni, maisha ambayo sio ya magonjwa, maisha ambayo sio umaskini. Unatamani, lakini umeokoka, ile yale maisha haujafanikiwa kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Lazaro alikuwa anaishia katika kutamani, na kile anachokitamani anatamani mabaki, si eti kwamba anatamani maisha mazuri au tajiri. Hapana, alikuwa anajaribu kutamani angalau yale mabaki ya tajiri ayapate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna kitu ambacho kimefundishwa pale, naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makobo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Sasa huyu maskini akiwa kwenye mlango wa yule tajiri, maandiko yanasema mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake. Kumbuka Lazaro alikuwa na vidonda, alikuwa ako na magonjwa ya kulipuka vidonda kwenye mwili wake. Sasa mbwa wanakuja wanalamba vidonda vya yule maskini, na ujue kwamba vidonda ni bila shaka zinakuanga na damu. Ukisoma kwenye kitabu cha Deuteronomy nadhani 17:11 maandiko yanasema kwa maana uhai wa mnyama uko katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu ili kuwa mkafanye upatanisho. Neno ni kwamba uhai wa mwanadamu ama wa mnyama yoyote unakuanga kwenye damu. Kwa hivyo wale mbwa wanapolamba vidonda vya yule maskini, ni bila shaka kwamba walikuwa wanalamba ama wanaingilia uhai wa yule maskini kwa namna moja ama nyingine, maana uhai wa mnyama uko kwenye damu. Kwa hivyo ni bila shaka wale mbwa, kama tukiangalia kiroho, tutakuja kuona kwamba hawa mbwa ndio walikuwa na maroho za mauti. Maana baadaye ukisoma kule mbele utaona kwamba yule maskini alikuja akafariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema wale mbwa walikuwa wanakuja kulamba vidonda. Kumbuka hapa kuna mabaki ambao tajiri anarusha ya chakula, lakini wale mbwa hawataki kula mabaki ambayo yametupwa na yule tajiri, wanataka kulamba vidonda vya yule maskini. Kwa hivyo ina maana kwamba kwa njia moja ama nyingine, wale mbwa walikuwa ni mbwa ambao wako na maroho za kishetani, maroho za mauti. Walikuwa na maroho ambazo walikuwa wanasambaza kwa yule maskini, ambazo ni maroho za mauti. Maana ukiona hao mbwa wanalamba damu na hawataki kula mabaki ya tajiri, inamaanisha kwamba walikuwa wanawinda uhai wa yule maskini. Walikuwa wanaachia maroho za magonjwa katika mwili wa yule maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kwamba kuna watu wakianza kuombewa wanaanza kutembea kama mbwa, wanaanza kutembea kama nyoka, wengine wanaanza kubweka kama mbwa, wengine wanaanza kuwa kama simba. Hizi zinaitwa animal spirit. Wale mbwa walikuwa na maroho ndani yao, maana kama ni njaa walikuwa nayo, ni bila shaka wangekula yale mabaki ya tajiri, wangekula chakula ambacho tajiri anatupa. Lakini wakija kwenye mlango wa tajiri, pamoja na kuwa kwa tajiri kuna chakula kingi, wanakuja kwa yule maskini, wanaanza kulamba vidonda vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu zingine kwenye maisha yako ambazo zinatokea lazima ukaziangalia katika jicho la kiroho. Yule maskini kama angejua shida ambayo ako nayo maskini na magonjwa na shida ambayo ako nao ya mauti ambayo inawinda mwili wake, ni kwamba wale mbwa wako na mchango, angeomba wale mbwa waondoke ama wafukuze kwa jina la Yesu.